Na idadi ya maboma ya Kenya yanayotumia kawi safi imeongezeka pakubwa katika mwongo ya sola mwaka 2023 nchini Kenya. Na kulingana na takwimu hizo, paneli za sola kati ya 25 na 30 elfu huuzwa nchini Kenya kila mwaka. Sekta hiyo sasa inazidi kuimarisha ustahimili wa taifa katika kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi na kulinda mazingira. Haya yaliibuka katika hafla ya kampuni ya pili kwa uuzaji wa paneli duniani Trina Solar kutia saini ya ushirikiano na Ilya Davis and Shirtliff. Na mkataba huo unanuia kupanua zaidi utumizi wa sola kuzalisha umeme Afrika Mashariki na
The energy. So for instance, currently if you come up with a project, we can help you with the PV module, with the structure, and with the energy system and energy storage system. So basically, we are offering the whole ecosystem to the customers.
Solar is bringing down the cost of power generation for industries. If you look at the cost of a solar installation, a complete solar installation, not just the panels, but the inverters, and which is extremely short if you look at the manufacturing industry out there. And so it is very much becoming a much more cost-effective solution for